Naam, na tukirejea hapa nchini kwamba chama cha walimu wa sekondari KUPPET kimetoa wito kwa serikali kuhamisha masomo ya sekondari msingi JSS hadi shule za upili ili kuepuka kisunzi na misukosuko ya kujenga madarasa kufikia Januari mwaka ujao. KUPPET inasema kuwa utekelezaji wa JSS umekumbwa na matatizo mengi kufikia sasa, na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, chama hicho kimetaka fedha za elimu kuwekwa kwenye kapu moja ili kupunguza ufisadi.
When my work becomes difficult.
Kongamano la wajumbe wa chama cha KUPPET tawi la Mombasa limeibua tena swala la masomo ya JSS kuhamishwa hadi shule za sekondari. Kulingana na KUPPET, hatua hii itapunguza mzigo wa ujenzi wa madarasa 16,000 katika chini ya siku 60.
We know very well that many schools will not have met the timelines of preparing classrooms for grade 9.
Our appeal is consider relocating junior secondary to senior secondary to enable the learners not to waste their youthful years. Because there they would not be struggling with building additional classes and laboratories, they would just be topping up the members of staff. So the problem would be lesser for the government. And there's still room and there's still time to correct it.
KUPPET inasema utekelezaji wa JSS umekumbwa na misukosuko na huenda hali hii ikashuhudiwa Januari, kwani sio madarasa pekee yanayohitajika.
Because other than the classes which have increased in primary, the numbers are also there. And then the issue is not the walls. Teachers can teach anywhere, even under trees. That was it. But now, are we resourced adequately? Do we have science equipment to deal with the issues of the learning areas which we have?
Wadau hao wa elimu sasa wanapendekeza fedha zote za elimu kuwekwa katika kapu moja, wakisema mfumo wa sasa unachangia serikali kupoteza mabilioni ya fedha kupitia ufisadi.
That money is enough even to give teachers increment of more than 40%. But because of theft in the industry, members of parliament, even the current move to construct classes is only meant to create money for some members of parliament. If you have a private school, you can construct a classroom with not more than 600,000. But when it comes to the government, it comes to about 1.3 million. So that is almost double.
Waziri wa Elimu Julius Migos amekariri kuwa serikali itafikia ujenzi wa madarasa 16,000 ifikiapo Desemba tarehe 15. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.